Dakika ya 90. Dakika ya 90.
Ije kuwa unanizingua. Unataka kunitania si? Kunitania? Ikiwa wewe unataka kunitania. Ah,
Yule kijana aliyopita pale unamjua?
Ndio namjua, nimemkumbuka.
Unamkumbuka vizuri?
Ndio.
Basi vizuri kama umemkumbuka. Unamjua kama yule kijana ndiye aliyekuchoma wewe kisu? Eh? Alafu mimi anipite kirahisi rahisi tu aende anavyojisikia. Na mimi namwangalia kwa macho yangu. Akuchome wewe kisu. Atupite kama vile mtu ambaye anatutambia na mimi nimwache. Mimi naanzaje? Nimeambiwa na dokta kwamba wewe ulikuwa unatakiwa kuibiwa wewe. Ulikuwa unataka kutekwa kabisa. Sasa unadhani ni nani ambaye angeweza kufanya mambo hayo zaidi ya yule kijana? Ni mtu gani mwingine ambaye ana chuki na mimi, ambaye amekukosa huko kwenye kisu chake, akaamua aenda kumalizia pale hospitali au kukuiba moja kwa moja aenda akakulia huko anapojua yeye mwenyewe. Wanakupeleka watu huko Mbweni.
Helson, hakukuwa na sababu ya kupigana. Madhali mimi nipo hai ni mzima, Mungu bado ananipigania. Hakuna sababu ya ugomvi.
Blaza, ni wewe au naota?
Wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kazini blaza kufanya kazi.
Wewe umekuja kazini, mimi ni tuliongea nini mimi na wewe?
Kweli blaza, mara mwisho nakumbuka ulikuwa umenikataza, lakini kwa hali ambayo ilikuwa imeweza kutokea blaza, yani kulikuwa hamna jinsi, ilibidi tu mimi nije hapa niendelee kufanya kazi.
Sikiliza bwana. Mimi wewe nilisha kufukuza hapa kazini kwangu, sikuhitaji, sawa? Unavyokuja ili iweje yani? Unakuja ili unamaanisha nini? Unataka kuiba spare za watu?
Hapana blaza, sio hivyo.
Sikiliza bwana, mimi sipendi. Mimi na wewe tulishamalizana kwamba hapa uondoke.
Sawa. Kwa hiyo kila nitakachokueleza unatakiwa wewe ukubali. Nikisema kanifulie mashati unaenda. Nikisema kanifulie nguo zangu za ndani unaenda. Nikisema katandike kitanda chumbani unaenda. Kwa sababu natakiwa nikufundishe jinsi ya kuishi na mtu, jinsi ya kuishi na mwanaume, hata utakapokuja kuolewa uweze kumhandle. Sawa? Eh? Eh. Alafu nikwambia kitu mjomba. Wewe ni mrembo sana. Eh? Yaani wewe ni mzuri sana. Eh? Unajua ni mzuri sana mjomba wangu. Eh? Nimsogea kwanza hapa mjomba.
Anko, huko unapoelekea ni pabaya.
Kama wewe unahisi kwamba unamfahamu Dr. Adam, la hasha, umjui. Kuna mambo mengi sana ambayo wewe kama mchumba wake umjui Dr. Adam. Mimi nafahamiana naye kama ambavyo nimekuambia miaka zaidi ya 8. Kuna vitu vingi sana ambavyo Dr. Adam amevifanya au anavifanya ambavyo mimi navijua na navishuhudia, lakini wewe huvijui. Kwa sababu nakuona wewe ni binti bado mdogo sana, binti mrembo kama wewe, lakini vitu ambavyo vinaweza kutokea katika maisha yako huwezi kubaki na huo urembo wako.